Majina naitwa Caroline Mutisia, Mama Erickson, kijana mwenye aliuliwa nje ya parliament. Kwa leo hii mimi nilikuwa nataka kuambia government, we just want justice from the government, above all accountability. So my son was killed today outside parliament. I came to honor my son. So nataka kuambia government leo, last time walitukataza, leo nataka tuende tuweke maua pamoja na viongozi wetu wa hii nini. Asanteni.
Mama Ibrahim, mtoto wake pia aliuliwa nje ya parliament 2024.
Kwa majina naitwa Edith Wanjiku Kamau, mtoto wangu anaitwa Ibrahim Kamau Wanjiku, 19 years old, aliuliwa nje ya parliament. Kitu mimi ningeomba tu serikali, polisi wote wenye waliua watoto, polisi wauaji, mimi ningeomba wachukuliwe hatua, ndio next time wasiendelee kuua, sababu since 2024 mpaka leo tuko 2026, kila maandamano wanaua. Sisi tunaomba tu justice, justice, justice.
Mama Kelvin, mtoto wake pia alipigwa na polisi akauawa.
Mimi ni Mama Kevin Odhiambo, jina yangu naitwa Phoebe Akinyi. Mimi naomba tu serikali awache tu leo tuende tuweke maua, flower na mshumaa parliament pale mtoto wangu aliuliwa. Mtoto wangu alikuwa bado anasoma, hakuwa na 16 years, lakini sasa hivi ako na 18. Sasa naomba tu serikali awache niende nisimame hapo nimwekee kitu, hata pale amelala atakumbuka. Hiyo tu ndio naomba.
Mama Njeru, Mama Njeru, tutamaliza na Mama Rex. Mama Njeru, mtoto wake pia aliuliwa.
Mimi naitwa Mama Jerry. Mtoto wangu aliuliwa parliament. Huyo mtoto wangu alikuwa firstborn wangu, sikuwa na tegemeo ingine yoyote. Alikuwa kazi mahali alikuwa anisaidia. Tunaomba serikali justice wafanye kazi yao. Juu sasa sisi hatuna kitu tunaweza tegemea kwa dunia, tunategemea tu mtoto. Hata tukakuta matoto hapa tufanye nini? Tunafanya justice, tunataka justice kwa serikali. Asante.
Mama Chege, mtoto wake alipotea 25 June 2024 na mpaka leo forcefully disappeared na bado hajui mtoto wake yuko wapi.
Kwa majina naitwa Mary Getikia, mamake Dennis Chege. Since 2024 June, mtoto wangu sijawahi mpata mpaka wa leo. Nauliza hao wenye watoto wao wako missing wako wapi? Sababu sijamuona since then, since from hiyo wakati mpaka now. Now it's 2 years down the line. Nani anaweza vaa hiyo kiatu yenye ndani yangu? Mwenye amevaa hiyo kiatu ndiye anajua ile uchungu yenye anapitia since 2024 up to now.
Pole, na tutamalizia na Mama Rex. As you know, Rex has taken the face of this movement. Na huyu ndio Mama Rex, so we'll also hear from her, alafu tuanze.
Kwa majina naitwa Jillian Munyao, mamake Rex Kajuke Masai. Yangu ni kusema the killer cops, kama message yangu venye nasema. Compensation cannot replace accountability. Arrest the killer cops. That's the message to the government. Asanteni.
Hello, we are here today to remember the young people we lost in 2024, 2025.
And we're here to demand justice and accountability because compensation cannot replace the lives lost. So we ask the government as we march to parliament not to provide security. If there are any goons today who are going to try and interrupt our march, they are working for the government. As you can see, there's no one here who is armed. We are all
Stand in solidarity with the families and to march with the families. We are marching to Parliament to lay these wreaths in honor of the departed heroes. And we expect security and peaceful demonstrations today. Anything happening otherwise is state-sponsored goonism, and we are telling the IG of police, we shall hold you and the officers responsible. Thank you, and God bless Kenya.
Let me just add one thing. Waziri mhusika mwenyewe alisema walipatiwa notisi kamilifu kamilifu. Na pia kwa hafla hii tunaandamana pia na waathirika na vile vile familia zao, na Wenzetu wengine ambao wako hapa, tuko pamoja as kama United Alternative Government. Our brother Riggy G is out there in Wamunyoro, is with us. Our brother Fred Matiang'i is with us. Our brother JB Muturi is also with us. In fact, for JB Muturi is watching closely because he is the chair of the Restorative Justice Commission, which is what we as a United People's Government put in place. Mama Kennedy is here. Sijui kama angesema tu kitu kidogo kwa niaba ya waathirika.
Okay. Kwa majina naitwa Joseph Onyango. Mimi ni Mama Kennedy Onyango. Kennedy Onyango alikuwa na miaka 12. Mimi ama sisi tunataka justice, tafadhali Mr. President. Nataka justice. Nataka kuona serikali aliyeua mtoto wangu. Angalau nitamsamehe. Naomba serikali uko na mkono. Ingekuwa ni mtoto wangu ameandika kitu mbaya kukuhusu, ungesaa mchukua na angesaa tia sheria. Lakini ni yeye aliuawa na mimi ni mtu wa chini na sina cha kufanya. Niko tu na siku ya kumkumbuka kama leo. Tafadhali leo tuache na amani, tukumbuke watoto wetu. Lakini yenye nataka justice. Nataka kuona huyo mtu. Hata sitasema afungwe afanywe nini, lakini nataka kumuona. Tafadhali. Leo tafadhali usitupee tear gas ile tulikula last year. Tafadhali. Hii age yetu sio ya kukimbia na kurukaruka kwa barabara. Hapa sijakuja kuruka na sijakuja, niko na uchungu. Tafadhali. Hiyo ndio ombi langu.
Thank you. Anybody else?
Stop using the national anthem. Stop using the national anthem.